Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, na leo tuko na biggest issue ambayo inamhusu celebrity mkubwa kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, mmoja kati ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa sana katika industry ya music, na tunazidi kuona vitu vyao vikubwa ambavyo wanazidi kuvifanya katika industry ya music, na of course imeweza kusambaa moja kati ya clip ambayo imeweza kumuonesha Diamond Platnumz akiwa na naweza nikasema watu walikuwa wanamuita chawa kwa mara ya kwanza kutokana na namna ambavyo amekuwa akimsifia bosi wake au mtu wake wa karibu huyu ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, ambaye si mwingine bali ni Baba Levo, ambaye of course katika video hii bwana kuna conversation ambazo zilikuwa zinafanywa au mawasiliano ambayo alikuwa anafanywa, na katika mawasiliano haya bwana iliweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba Baba Levo alimtaka Diamond Platnumz kuweza kununua gari ambalo of course wealth yake lina thamani ya dola takriban dola laki moja hivi na ni dola 100,000 fulani hivi iliyochangamka na vitu kama hivyo, lakini mpaka lifike hapa Bongo basi huenda likafika katika level fulani hivi ya kuweza kugharamikiwa mpaka kiasi cha milioni 500. So wakati anapiga story mbili tatu kuhusiana na hilo gari aina ya Cybertruck ambayo of course ni gari ambalo limetengenezwa na kampuni ya Tesla ambayo of course inamilikiwa na bilionea wa kwanza duniani ambaye si mwingine bali ni Elon Musk, ambalo of course limekuwa ni aina ya gari ambalo linatamba sana for these days kutokana na kwamba limetambulishwa hivi karibuni tu, na of course idadi kubwa ya watu wameshalinunua, wameshalitry katika maeneo tofauti tofauti kuangalia ubora wake na vitu kama hivyo, na tumeweza kuona limeweza kukubalika na idadi kubwa ya watu, wasanii wengi wamekuwa nalo. So katika story ambazo walikuwa wanapiga bwana Diamond Platnumz akaweza kukili, maana alikuwa yuko kwenye Rolls Royce yake ambayo of course aliweza kuinunua takriban bilioni 2 na milioni 400, ambayo of course ni moja kati ya gari lake ambalo ni expensive kweli kweli, na of course linaonyesha ile thamani yake kwamba muziki wake bwana umefika katika level ya hali ya juu sana na unadhihirika dhahiri shahiri kwamba ana uwezo wa kumiliki vitu kama hivyo vyenye thamani kubwa sana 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 sana. So kwa upande wa Cybertruck ambayo of course imeonekana ni so expensive sana ukikompare na Rolls Royce, akadai kwamba tayari bwana za ndani kabisa ni kwamba kama ana Cybertruck fulani, kutokana kwamba mtu ambaye of course aliweza kumpokea Baba Levo kipande cha Marekani ambaye anaitwa Matutu, ambaye of course kwa huku Tanzania ameweza kuachia bonge moja la chupa ambalo of course inaitwa Chuluga, ambalo ameweza kufanya na Chiel Nkosi ambaye of course hata Diamond Platnumz baada ya kuweza kufanya naye tu kwenye goma la Shu, lakini pia kuweza kufanya na goma la Komasa Chiel Nkosi aliweza kupata nafasi ya kuweza kufanya goma hilo na Matutu, ambaye huyu Matutu bwana aliweza kupiga hilo chupa la Chuluga ambalo of course limefanya vizuri sana huku Bongo, lakini pia na East Africa kiujumla. So ameonekana kwamba ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz, na of course ukaribu wao ndio ambao umetengeneza mazingira mazuri zaidi hata Baba Levo alipofika Marekani kuweza kupokelewa vizuri na kuweza kuishi Kinyamwezi zaidi. Na Matutu ndiye ambaye of course ana own Cybertruck, na Diamond Platnumz akaweza kuweka wazi kwamba ile Cybertruck ambayo anamiliki Matutu basi ni Cybertruck yake, kutokana kwamba Matutu asingenunua Cybertruck kama sio yeye. So hii inadhihirishwa dhahiri shahiri kwamba ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz ana uwezo wa kuweza kuishusha Cybertruck iweze kutua hapa 255. By the way, Matutu muda ule ule pia aliweza kupiga simu na of course wakaweza kuongea na kuweza kudai kwamba yupo ready kuweza kusikilizia hata kesho kuweza kuipakia kwenye container iweze kutua hapa 255 hiyo gari aina Cybertruck. So hichi ni kitu ambacho of course kimeweza kudhihirisha namna gani ambavyo muziki wa Diamond Platnumz umempa fedha nyingi sana na kumfanya awe na uhuru wa kuweza kuchukua gari lolote au kuishi maisha yote ambayo anakuwa anayataka kwa namna moja ama nyingine. So hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba muziki ni paid off, lakini pia umetengeneza room kwa kila mtu aweze kuenjoy na kuweza kupiga maokoto katika level yake ambayo yupo kwa namna moja ama nyingine, kitu ambacho of course kinazidi kukuza ile tasnia ya music kuanzia kwa watu wote, kuanzia maproducer, artist mwenyewe, makeup artist, lakini pia madansa, ukija kwa mastylist, ukija kwa mavideographer, lakini maphotographer na wengine wengi ambao wameendelea kuizunguka industry kwa kiujumla zaidi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, yeah.
New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.